Wanyama au viumbe wenye kasi zaidi duniani, miongoni mwao huruka angani, wengine huogelea baharini na wengine hukimbia ardhini. Niko hapa kuweza kudrop namba 1 mpaka namba 10 tuweze kufahamu ni mnyama gani mwenye spidi zaidi hapa duniani, lakini pia tuweze kudrop tuweze kujua ni wanyama gani hao. Lakini pia mimi nitaanzia namba 10 kwenda namba 1. Namba 10 imeshikwa na sungura ambaye anaenda kwa jina la Huzuruni. Ana aina ya miguu mirefu ya rangi nyeupe inayowezesha kukimbia kwa kasi ya kilomita 77 kwa saa, kasi sawa na mbwa mwitu mwekundu. Namba 9 imekuja kushikwa na nyumbu wa samawati. Nyumbu wa blue, springbuck na gazelle wote wanaweza kukimbia kasi ya kilomita 80 kwa saa, karibuni sawa na kasi ya simba. Lakini namba 8 imekuja kushikwa na aina ya samaki ambaye anaenda kwa jina la aina ya marlin. Marlin anaweza kuogelea kwa kasi ya kilomita 80 kwa saa, akinyang'anywa hili taji hivi karibuni na samaki aina ya sal ambaye ndiye mwenye kasi zaidi duniani. Lakini pia namba 7 imekuja kushikwa na huyu hapa anaitwa paa wa pembe la kuchoma. Swala la aina ya plogan ni mnyama wa pili kwa ardhini kwenye kasi ya kilomita 89 kwa saa. Lakini pia namba 6 imekuja kushikwa na samaki wa Tanga. Samaki huyu ni mwenye kasi zaidi duniani akiwa na kasi ndani ya maji ya kilomita 110 kwa saa. Namba 5 imekuja kushikwa na duma. Duma ana ujuzi katikati kukimbia haraka na anaweza kufikia kiasi cha kilomita 113 kwa saa. Hii ni kama ukubwa mara tatu ya binadamu ambaye ana uwezo wa kukimbia kilomita takribani 36 kwa saa. Duma wana ujuzi kuliko mnyama mwingine wa aina yoyote. Lakini kuna huyu hapa amekuja kushika namba 4 ambaye ni bata bukin mwenye mabawa ya ncha. Bata bukin ni bata mkubwa duniani anayeweza kupaa kwa kasi ya kilomita 142 kwa saa. Lakini kuna huyu hapa ambaye ameshika namba 3, anaitwa namba 3 ameshika ndege msindikizaji, hukimbia umbali wa kilomita 183 kwa saa, anasaidiwa na urefu wa mabawa yake ukiunganisha na uzito wake wa mwili wa ndege yoyote. Ndege hawa wana uwezo wa kukaa angani kwa zaidi ya wiki moja. Lakini kuna huyu hapa ameshika namba 2, anaitwa ndege wa aina ya Spring Tail Swift. Ni ndege mwenye rangi nyeupe shingoni na mkia uliochomoka. Ni ndege mwenye zaidi ya anapopaa akiwa na kasi ya kilomita 177 kwa saa. Na pamoja imekuja kushikwa na kipanga. Ndiye ndege mwenye kasi zaidi wa uhakika, ndiye mnyama aliye na kasi zaidi kwenye sayari wakati akiwa kwenye mbizi ya uwindaji. Kwenye mbizi ya uwindaji huinuka kwa umbali mrefu kisha huzama kwa kasi ya zaidi ya kilomita 322 kwa saa. Ni utafiti wa sayansi wa BinaTv. Unaweza comment hapo chini uniambie vipi unaonaje kuna mnyama fulani hivi amekosa kwenye hii sayansi, lakini pia unaweza kuniambia ni mnyama gani ambao ulikuwa unategemea akae kwenye kundi namba 1 lakini amekuja kushika namba 5, namba 6, namba 7 au namba 8. Unaweza kuniambia hapo chini kwenye comment. Au ni mnyama gani ambao ulishawahi kumshuhudia akiwa kwenye mawindo yake, lakini pia unaweza kuniambia hapo chini kwenye comment niweze kupitia, niweze kusoma comment zako, niweze kujua ni sehemu gani ambayo tunaweza kurekebisha kwenye sayansi ya BinaTV ili tuweze kuweza kudondoshea vitu ambavyo vinakuwa vya uhakika kabisa na vilivyoweza kwenda shule. Comment hapo chini. Baada hapo narudi kusoma comment zako. Mwana Bina update. Bye bye.